Nikifa nisizikwe mpaka Harmonize anilipe deni langu. Ni maneno ya H Baba. Kama huja subscribe, subscribe, comment na kushare kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Basi weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Mwanamuziki H Baba amesema ikitokea amekufa asizikwe mpaka Harmonize amlipe pesa zake kutokana na kazi aliyoifanya kwenye wimbo wa Attitude. Lakini pia amesema ikitokea Harmonize ametangulia kufariki basi ataenda msibani kudai pesa zake. Hali kuja baada ya H Baba ambaye alikuwa ni chawa wa Harmonize na baadaye akaweza kufanya ngoma moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Attitude, kuweza kwenda mbali zaidi na kuchukua tuzo ya Afrika Mashariki, wimbo bora wa Afrika Mashariki, ambapo katika tuzo hiyo Harmonize aliweza kumsifu mpenzi wake Kajala baada ya kumsifu H Baba na Awilo ambao walifanya kwenye hiyo ngoma. Lakini kwa upande wake H Baba baadaye aliweza kuondoka na kutaja mazito ambayo aliyapitia kutokea kwa Harmonize, huku akidai kwamba wakati yeye ni chawa wa Harmonize aliweza kuuza hadi gari lake ili waweze kutengeneza ili aweze kuishi hapa mjini, lakini akadai kwamba katika ile wimbo wa Attitude ambao ulifanya Harmonize, yeye H Baba lakini na Awilo, basi yeye hamna hata shilingi 100 ambayo ashawahi kuipata kutokana na wimbo hivyo. Basi H Baba anadai kwamba kama kwa kuwa hajawahi kulipa hizo pesa, kwa hiyo kama ikitokea Harmonize amekufa basi ataenda kudai pesa zake kutokana na wimbo wa Attitude, lakini akidai kwamba kama ataanza kufa yeye H Baba basi wasimzike mpaka Harmonize amlipe deni lake ambalo amdai kutokana na wimbo huo wa Attitude. Hayo ni maneno ambayo aliweka ahadi H Baba kutokana na kile ambacho kilitokea baina yake pamoja na Harmonize.